Vijana wa Top Heroes kutoka kaunti ya Trans Nzoia walizidi kunoa makali yao kwa minajili ya mechi mbalimbali zijazo. Wakiongozwa na naibu wa kocha walifanya mazoezi katika uga wao wa Top Station. Naibu wa captain Sami Ochame alisema wamekosa ufadhili hata wa kujiandikisha na shirikisho la soka nchini.
Yeah.
Na labda timu hii mmeweza kujiandikisha na shirikisho la soka nchini ama bado?
Bado hatujaliandikisha kwa sababu kulikuwa na shida hapa na pale ambayo iliweza kwanza timu ikavunjika kidogo, lakini sisi kama vijana tuliamua jina Top Heroes haiwezi enda hivyo kama vile wachezaji walikuwa pale mwanzoni. Sasa tukaamua turudi uwanjani tena na tuanze kucheza huu mpira, na kujiandikisha hatujapata sponsor, lakini tukipata ile ambayo sisi huwa tuna wish ni kwamba tukipata sponsor na tuandikishe katika ili mpira la Kenya itakuwa vyema sana.
Pia alisema wanakosa nauli ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali kushiriki mechi za kirafiki, akisema wakati mwingine wao hulazimika kutembea kwa miguu hadi mechini. Lakini alishukuru kwamba soka imewasaidia kuepuka na mambo yasiyofaa kama vile kujihusisha na madawa ya kulevya, na hivyo wanakuza talanta zao.
Sisi kama vijana ambao tunakuwa katika mtaa huu wa Top Heroes, Top Station, imeweza kutusaidia sana. Kwanza wakati huu wa mapumziko nyumbani, wa likizo, vijana wengi ambao wako mtaa huu wamepotelea labda kwa sigara, kwa pombe, lakini sisi vijana wa hapa tuliamua tukipata time tunakuja uwanjani ili kuzuia yale mafikira mabaya. Unajua ukiwa nyumbani unaweza kufikiria vitu ambavyo zinaweza kudhuru mwenyewe. Sasa tuliamua kama vijana hatuwezi kaa nyumbani, ikuje tu keep busy kwa uwanja na kukuza talanta zetu sisi wenyewe.
Kapteni wa timu hiyo aliomba wafadhili kuwasaidia kupata uga wao, kwani uga wa sasa unatumika na wanafunzi wa Top Station, hivyo basi kuwalazimu kusubiri hadi wamalize.
Kitu cha kwanza ambacho ningegusia, shule hii lazima wako na rules ambazo tunapatiwa kama watu wa timu hii ya Top Heroes. Tunapofika hapa kama wanafunzi bado wako shuleni, tutaambiwa mtangojea kidogo, wanafunzi wanapotoka ndio nyinyi mnapatiwa hiyo nafasi au fursa ya kufanya nini, kufanya mazoezi.
Kwa upande wake, naibu wa kocha Godwill alilalamikia ubovu wa uwanja na ukosefu wa vifaa vya kufanyia mazoezi kama vile mipira. Simulizi ya ITV ni IVAN VODOHI.